Ndio umeamua kuniita hapa? Sasa nisikilize dada, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu zako za kijinga tena zisizokuwa na maana. Sijui unanielewa?
Zabibu, tafadhali naomba unisikilize japo dakika moja. Wewe ni mwanamke kama nilivyo mimi, usinichukie please.
Nakusikiliza, sema shida yako.
Zabibu, ni kweli mimi nilishawahi kuwa na mahusiano na Bachu.
Kama ulikuwa na mahusiano na Bachu, unataka nikusaidie nini kwenye hayo mahusiano yako? Sina kuuliza.
Kwa sasa sipo naye tena, na hata mlipotuona jana alikuwa akinielezea kwamba tayari sasa hivi ana mahusiano yake mengine, tena anaheshimu sana.
Hata ulipokuwa unatuona jana alikuwa ananielezea ana mahusiano yake tena anaheshimu sana. Asante kwa kunifahamisha.
Niambie Zu.
Kombo, nikwambie nini? Mi nipo tu, mtoto wa mzee Hamisi.
Maana tangu jamaa alivyokuleta pale kwangu na kukunyandua hatukuonana tena.
Ah, Kombo naye una mambo. Ah, unajua nini? Mi na Bachu tulishaachana.
Eh?
Nafikiri hiyo ndio ikawa sababu ya mimi na yeye kuonana tena. Lakini sasa na wewe nawe unaangalia maneno mengine kuongea barabarani humu. Ah.
Okay, sawa, haina shida, lakini tatizo nini mpaka mfikia hatua ya kuvunja mahusiano yenu?
Kombo, ni story ndefu kwa kweli, ila kuna muda maisha huwa yanabadilika, unajua.
Yeah.
Mimi mwenyewe sikupenda itokee hivi, ila ndio hivyo tena, sina namna.
Ah, okay, sawa. Mimi ilikuwa shida yangu ni kukusalimia tu na kukujulia hali, so nisikucheleweshe.
Aya, nashukuru Kombo. Sawa, uwe na siku njema.
Okay. Ah, nawe pia.
Hiyo ukaamua kunipakazia mbovu, sio? Hivi Zuu, wewe bado kuna kitu unanidai au kuna kitu tunadaiana? Mimi na wewe tulishamalizana kila kitu na tukakubaliana kabisa ni namna gani kila mtu abaki na mambo yake. Lakini vipi, mbona unazidi kuja kwenye maisha yangu?
Hivi Bachu, wewe unavyofikiria kwamba mimi sikupendi? Mimi nakupenda. Hayo ni maamuzi yako tu umeyatoa. Lakini kusema kweli mimi ndani ya uvungu wangu nina mahaba mazito sana na wewe. Bado unaishi.
Zuu, naomba tuheshimiane. Tena naomba tuheshimiane kama ninavyomaanisha. Hivi unakumbuka siku nimefuma SMS za Bale kwenye simu yako uliniambia nini? Nakuuliza, unakumbuka ulinijibu nini? Umekaa kimya, sio? Yaani kama ulivyokaa kimya, naomba iwe kimya kimya hivyo hivyo. Mambo mengine sitaki.
Hapana Bachu, mimi siwezi kukubali wewe ukiwa na mwanamke mwingine wakati mimi bado nakupenda. Alafu Bachu, kama ni makosa mbona anasameheka? Ina maana kwamba kwa kosa langu hili hili la kufuma SMS kwenye simu yangu ndio hiyo hiyo sababu ya wewe kuniacha mimi? Au ile swala ulishalipanga toka mwanzo? Na ni mara ngapi mbona wewe nafuma SMS, nilikuwa nafuma SMS kwenye WhatsApp yako mapicha ya ovyo.
Sasa nisikilize vizuri. Mimi na wewe tulishamaliza na hiyo imeisha, hairudi nyuma. Naomba tuheshimiane na tuelewane vizuri. Na hisi umenielewa.
Sasa unaenda wapi?
Mdogo wangu Zabibu.
Abe kaka.
Leo nataka tuzungumze. Na nataka uniambie ukweli kila kitu. Nataka tuzungumze kwa urafiki tu, hata usiogope.
Sawa, nakusikiliza kaka yangu.
Hivi kati ya Kombo na Bachu ni nani unayempenda ambaye unatarajia aje kuwa mume wako kama Mungu akikujalia?
Kaka yangu, hilo ni swali zito kidogo. Alafu kwa nini umeuliza?
Mi naona tu na kila kinachoendelea mi nakifahamu. Na nimekuuliza hivyo ili hata kama ikitokea shida upande wako nijue jinsi gani ya kukusaidia. Kwa hiyo naomba uniambie tu ukweli.
Ni sawa kaka yangu. Labda nikutoe tu wasiwasi kaka yangu. Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na Kombo. Ni yeye tu amekuwa akinisumbua na akidai ananipenda sana. Ila mimi mwanaume ninayempenda na huwa namfikiria kila saa na kila dakika ni Bachu peke yake.
Basi sawa. Na vipi kuhusu upande wake? Na yeye anakufikiria kama jinsi unavyomfikiria wewe?
Kiukweli hapo sina jibu sahihi. Siwezi kusema ndio au hapana. Maana ukweli wa jambo hili anao yeye mwenyewe kwenye nafsi yake.
Okay. Basi sawa. Ni hayo tu nitaka nifahamu, ndio maana nimekuuliza. Kwa hiyo kuwa na amani. Mimi natoka kidogo. Ila sitochelewa kurudi. Okay.
Aya, asante kakaangu. Mungu akutangulie.
Amina ndugu yangu.
Bachu ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Nimekuita leo ili nikwambie tu ukweli. Sasa hivi sitaki kuhangaika na dunia. Na nimepata mwanamke ambaye nitaka kumuoa. Ndio mwanamke wangu mtarajiwa. Anaitwa Feti.
Kaka, kwanza kabisa hongera sana. Yaani kiukweli umefanya jambo kubwa sana. Yaani umefanya jambo la kukuheshimisha mno bro. Umeona eh? Na mimi cha kwangu ambacho napenda kuambia Kwanza tu mimi naombea heri katika mahusiano yenu mpaka ndoa.
Asante. Hata hivyo ile mitindo ya kuja kuombaomba funguo sasa hivi iwe mwanzo na mwisho.
Bro, sasa embu kuwa na amani. Kuwa na amani bro. Au umeamua tu kunidhalilisha kwa shemeji yangu?
Hapana. Ila tu nimeamua kukuambia kitu ambacho kipo.
Basi sawa. Mimi sina tatizo. Ila sipendi kukaa sana kwa sababu nilikuwa nataka niwakimbie. Kuna sehemu napita mara moja.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo Shem, kwa heri bwana, tutaonana.
Sawa Shem, karibu sana. Tupo tunaandaa hapa chakula tunapika.
Shem, unaandaa chakula wakati umekaa hapo bwana. Nakubali sana. Baridi bwana.
Tuonana.
Nakubali.
Ni rafiki yangu huyu. Hiyo tuna mambo mengi ambayo tushayafanya.
Najua tabia zenu nyinyi marafiki.
Bwana wenzako bwana.
Bachu, usishangae kuniona mimi na Zabibu tukiwa pamoja. Nimemtafuta Zabibu kumrudisha mikononi mwako kwa sababu tayari ulishaniambia kwa sasa una mahusiano yako mengine, tena unaheshimu sana. Zabibu, kama nilivyokuambia, Bachu ni wako.
Bachu, nakupenda sana.
Nakupenda pia Zabibu.
Congratulations.
Hongera sana mdogo wangu. Umepata mume bora sana, safi sana.